Oh, chama hiki.
Haki, haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki Ndugumbi ngangari. Ndugu zangu wa Ndugumbi, ndugu zangu wa Kinondoni, awali ya yote na mimi naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu kwa kutujalia alasiri hii kuja kukutana hapa. Natoa pongezi kwa wote mlioshiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Na kwa kuwa tumepata msiba, sitazungumza sana, lakini na mimi naomba kutoa pole na nitapita nyumbani baada ya mkutano huu kwa Bizuena kwa kufiwa na ndugu yake. Yeye mwenzetu ametangulia na sisi tuko nyuma. Tuliobakia tunalopaswa kufanya ni kumwombea mwenzetu, Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake na aiweke roho yake mahala pema peponi. Amin. Ndugu zangu wote wawili, Maulidi na Abduli, wamezungumza maneno mazito. Nchi yetu iko njia panda. Baada ya miaka 53 ya uhuru, tofauti za maisha ya Watanzania, tofauti ya vipato inazidi kuwa kubwa. Kundi la masikini linaongezeka, lakini kuna watu wachache ambao wana maisha ambayo huwezi ukadhani wanaishi Tanzania. Na CCM wenyewe sio CCM wa Ndugumbi. Kijana anakusanya chupa, anaambiwa amejiajiri. Hesabu za CCM za watu wenye ajira ni pamoja na kijana anayekusanya chupa. Serikali inasema ukosefu wa ajira nchini ni mdogo, kwa sababu kuna watu kila kukicha anakusanya chupa, anahesabiwa kajiajiri mwenyewe. Kijana anayekimbiza maji kwenye vituo vya mabasi, kwenye taa nyekundu ambapo mabasi yatasimama, gari zitasimama, anahesabiwa kajiajiri mwenyewe. Hizo sio ajira, huko ni kubangaiza maisha. Hali ya maisha ya Mtanzania wa kawaida inaendelea kutisha. Vijana wa Tanzania hawapati lishe bora, matokeo yao hawajengi maungo yao vizuri, hawajengi kinga ya mwili, hawajengi ubongo wao vizuri. Hali hii ikiruhusiwa kuendelea, nchi yetu inaweza ikasambaratika. Tumeanza kuona dalili hizo. Kuna vijana wa panyarodi. Panyarodi Inatuletea salamu sisi sote kwamba nchi hii ikiwa hatutatafuta namna ya kutatua tatizo la vijana kukosa ajira, ikiwa hatutaweza kuwapa matumaini kwamba hawa vijana wa kimaskini na wao wanaweza wakapata fursa ya kuweza kujiendeleza na kuwa na maisha ya mwananchi wa karne ya 21, ikiwa vijana wetu watapoteza matumaini. Wakipoteza matumaini, nchi yetu inaweza kusambaratika. Mwalimu alipata kusema kwamba msiione Somalia imesambaratika mkadhani yaliyowakuta Somalia hayawezi kuwakuta Watanzania. Yaliyowakuta Wasomali yanaweza yakatukuta Watanzania ikiwa hatutachukua hatua za makusudi za kujenga nchi, za kujenga taifa ambalo litawapa matumaini Watanzania, litawapa matumaini vijana kwamba haki sawa kwa wote inaweza ikapatikana. Shughuli zangu za chama katika chama chetu cha wananchi imekuwa kujaribu kuwajengea matumaini wa Tanzania kwamba nchi yetu ina rasilimali na mali ya asili ya kutosha. Ikiwa tutakuwa na uadilifu ndani ya serikali, ikiwa tutakuwa makini katika mipango ya serikali, ikiwa tutatekeleza sera zinazompa fursa mwananchi wa kawaida kuweza kupata ajira, kuweza kupata elimu iliyo bora, kuweza kupata huduma za msingi za afya, tunaweza tukaleta mabadiliko makubwa katika nchi yetu. Rasilimali hizo bado tunazo. Dar es Salaam ina bandari, tuna ardhi kubwa inakubali mazao mbalimbali, tuna mali ya asili, tuna madini, tuna misitu, kwamba wakati umefika wa kuweza kuweka mipango ya kuanzisha viwanda vinavyoajiri watu kwa wingi, viwanda vya nguo na mavazi, viwanda vya bidhaa za ngozi, viwanda vya viatu, viwanda vya vifaa vya umeme na elektroniki, kwamba inawezekana Dar es Salaam ikawa ni kituo cha viwanda na biashara, kwa sababu Dar es Salaam ina bandari. Dar es Salaam ni bandari ambayo inaweza ikasaidia uchumi sio tu wa Tanzania, lakini uchumi wa Malawi, uchumi wa Zambia, uchumi wa Kongo. Na ndugu zangu, Kongo ya Mashariki ina utajiri mkubwa. Dar es Salaam inaweza ikatumiwa kufanya biashara za nchi ya Kongo, nchi ya Burundi, Rwanda na Uganda. Zote hizi hazina bandari, lakini unahitaji bandari inayofanya kazi kwa weledi, bandari yenye gharama za chini, bandari ambayo haina wizi wa mali zinazoletwa. Lakini bandari yetu bado wizi mkubwa, gharama kubwa, inachukua muda mkubwa kuweza kuondoa vitu toka bandarini na kuvisafirisha. Wafanyabiashara wanalalamika, na kila mahali rushwa. Ukitaka kutoa mzigo lazima ulipe rushwa. Ukiambiwa wende TBS upate certificate ya TBS lazima utolewe michuzi. Kila mahala kutolewa michuzi. Matokeo yake, badala ya kujenga mazingira ya kuanzisha viwanda, vijana wetu wakapata ajira. Vijana hawana ajira, vijana wamekosa matumaini, vijana wanajiunga na panya road. Tunahitaji kuleta mabadiliko, na ni wazi CCM hawawezi kuleta mabadiliko. Ili uweze kuendeleza viwanda unahitaji uwe na umeme wa uhakika. Nchi yetu pamoja na kuwa na vianzio vingi vya umeme, umeme wa maji tu, maporomoko ya maji, kama tungeweza kutumia maporomoko ya maji, unaweza ukafua umeme wa zaidi ya megawati 5,000. Tuna makaa ya mawe, tuna gesi, lakini bado hatuna umeme wa uhakika. Bado bei ya umeme ni bei ya juu. Na la kusikitisha, viongozi wa serikali, rais wa nchi anakula njama na mafisadi kuliangusha shirika la umeme la TANESCO. Hii kashfa ya Tegeta escrow account, fedha zilizotoka kampuni ya TANESCO kuwekwa benki kuu, fedha za umma. TANESCO ilikuwa inatapeliwa na kampuni inayofua umeme ya IPTL. Badala ya rais kutetea TANESCO, badala ya mwanasheria mkuu wa serikali kutetea TANESCO, badala ya waziri wa nishati na madini kutetea TANESCO, badala ya katibu mkuu wa nishati na madini kutetea TANESCO, hao ndio wanakuwa mstari wa mbele wa kusema fedha zilizoko Tegeta escrow account sio fedha za umma. Tapeli amekuja anakabidhiwa mitambo wakati hana hisa zinazothibitisha kwamba yeye ndiyo kauziwa hisa na kampuni iliyokuwa inamiliki kiwanda au kituo cha kufua umeme cha IPTL kilichoko Tegeta. Matokeo yake nchi inaonekana kwamba imekamatwa na mafisadi. Hata wale wahisani ambao kwa miaka mingi wako karibu na Tanzania, nchi kama vile Sweden, wanastuka, wanasema tunaisaidia hii nchi, lakini viongozi wake wa juu ndio wanaokula njama kuliangusha shirika la kufua umeme la nchi yao, wanazuia misaada yao. Serikali haina fedha, lakini bwana mkubwa anasema hata mkiwa hamna fedha, safari zangu lazima ziendelee kama kawaida. Ule utaratibu wake kwamba yeye hivi sasa